Na mtazamaji wa Nanjemanga na Nje Pwani, tunaendelea na mada yetu ya leo kuhusiana na uwepo wa vitendo vya kishirikina hususan kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Na hapa napozungumza na wewe tupo Mbawala chini. Nikusihi sana usiondoke, hakika hii ni Nanjemanga na Nje Pwani. Kwa upande wako labda unalizungumziaje swala la kuwepo kwa vitendo vya kiushirikina hususan tunapoelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi na masuala mazima ya kampeni?
Hilo swala lipo kwa uzuri tu. Hilo swala lipo na linafanyika sana. Zungumza kwa vitendo ninavyoviona, kwa mfano hapa sasa hivi utakuta mitama imemwagika kwenye makona humo, mapembeni humo, kwenye visima utakuta tu mambo ya ajabu ajabu. Nazi zinavunjwa kwenye mapande, kila kitu, yani vitu vya ajabu ajabu tu tunaviona vinafanyika hapa.
Yote hii mtu aweze kuchaguliwa.
Yote yanachaguliwa.
Kuna ugumu kiasi hicho mpaka mtu afikie hiyo hatua?
Hawajiamini wenyewe wao wanaofanya vitendo hivyo.
Unajua kwanza asilimia ya wengi sana kwa jinsi ninavyoona kwa kipindi hichi. Naona upotevu wa imani upo. Naona. Kwa sababu leo hivi au naweza nikachukua kama chaguzi zilizopita, nimewahi kuzishuhudia baadhi ya maeneo fulani, natembea tembea kwa harakati harakati tu masaa ya usiku na safari za, nilikuta kundi la watu mashambani kwenye mikorosho wanazika sijui mbuzi sijui takataka gani sijui wanajua wenyewe. Hizo ni siri zao. Kwa hiyo kipindi hiki kwa harakati za mambo ya ushirikina au usipime kama zote.
Kama zote.
Tena hata unapotembea vivi, hata kama ilivyokuwa kama wewe, usitembee usiku usiku sana, nani sana, chunga maisha yako, sio muda kujiamini sana.
Yote hii mambo ya kampeni.
Kampeni lakini nyakati zingine uweze ukaona sasa, unaweza tukasema kipindi hiki kwa sababu kampeni ndio maana harakati zinakuwa nyingi zaidi.
Kwa nini mtu afikie hiyo? Ni harakati ambazo ni kweli zipo.
Hizo zina uhakika. Hamna kipato cha mtindo huo. Kama Mwenyezi Mungu amekuweka yes, utakupa yes, na kama amekuweka no, utakwenda kubeba majukumu tu.
Kwa majina naitwa Hamza Pongo almaarufu. Ukizungumzia masuala kipindi hiki cha uchaguzi, kwa kweli ni changamoto. Ni changamoto kubwa, yani kwamba wachaguzi, yani viongozi wetu ambao wanagombea, asilimia kubwa unaweza ukasema kwamba labda wanaweza kuchukua fomu wakiwa hawajiamini. Na ndio maana asilimia kubwa nakimbilia sana kwenye harakati za kwenda kusomea. Unaweza kuwa wanatenga bajeti, wanaenda kuzisomea kwa mashehe ili mradi wajumbe wawachague. Sasa wewe kama hujiamini, kama kiongozi, kama sio mwadilifu, kaa pembeni. Unaona, kaa pembeni kutokana kwamba kama ukiwa mwadilifu mwenyewe unajiamini, mimi mwadilifu, ukichukua fomu tu, kwanza kabla hujachukua fomu, wadau wenyewe wanaanza kupigia makofi au kwamba kila mtu anajua kwamba yule akichukua fomu watu wanatiki tu. Lakini hii kukupa shida kwamba unachukua fomu alafu unaanza kutenga bajeti uende kwa mashehe ukasomee, ukasomee pesa ili kwamba sijui uchaguliwe au uchukue pesa kwa ajili ya kwenda kuonga watu wakuchague, maana yake sio mwadilifu kiuhalisia. Ungekuwa mwadilifu wewe, hayo yote usingeyafanya. Mfano.
Kwa majina naitwa Ahmad Abdalla Mchamba. Hilo linalozungumzwa hilo inasemekana hilo lipo kwa sababu ni kwa kitu cha siri, lakini vinaonekana hadhara. Kwa sababu unaposema unaweza kuzungumza ukapita sehemu zingine ukakuta nazi zimevunjwa, ukuta sehemu zingine wanaitana tu kama unavyosema masheha wapo, nazi zimevunjwa, majina mengine utakuta ubani nini. Kwa hiyo lipo. Ila sasa hatujui nani na nani, lakini tunajua kwamba ni wagombea tu hao. Lakini wanafanya mambo hayo kwa kipindi hiki. Hiyo lipo.
Mtu mzima ambaye umeona mambo mengi mpaka kufikia leo na umri huu, kipi unachoweza kuwashauri vijana wako ambao wamekuwa na tamaduni ya kuendeleza hivi vitu mpaka leo?
Hii tamaduni waache kwa sababu gani? Sisi tunachotaka maendeleo. Kwa sisi hatujui kwamba nyinyi mmetokea njia gani. Baba zetu ni sisi mbovu. Sisi tunataka kiongozi ambaye anakuja kututekelezea maendeleo yetu. Ulivyotokea simu mtokea njia na Lindele simu Kangalo, unaona baba yetu mbovu. Hapa sehemu ni mtambuka sana. Kuna baba hiyo unaiona inaenda mpaka hapo njia la juu. Katikati hapo pabovu, Mwenge huko kubovu, njia na Lindele mbovu. Sasa tunataka tu mwenye maendeleo. Haya masuala ya kusoma ndio anakuja na shilingi 10,000 amesomea nini na nini. Tunachotaka sisi maendeleo. Hali sio mzuri ya kwetu hapa, mazingira ya kwetu hapa hali sio mzuri. Hapa ni karibu na mjini, utumie shilingi 10,000 kweli? Wakati hapa wewe wajaji kwa baba nzuri ungekuwa unafika unatumia shilingi 2,000 kwenda kurudi 3,000 inaeleweka, lakini hapo tumie 10,000 mpaka mjini. Sababu gani? Sasa tunataka maendeleo. Maana barabara inaweza kujifunga. Kwa hiyo barabara mbovu, umeme sehemu zingine hazijapatikana, unaona?
Maji ndio tatizo. Kila sehemu nyingine unaweza kukuta pana maji, lakini sehemu nyingine hakupatikani maji. Kwa hivyo sisi tunataka kiongozi ambaye atakuleta maendeleo. Sio mtu aje na nani zake ndumba zake na nini, sisi hatuzitaki. Tunataka maendeleo. Hali umeiona dada.
Yaani kwa kweli mimi alinikuta mtu nyumbani kwangu kuonyesha kwamba mamangu amefariki, akasema mama yako aliyofariki nataka ndonya ambao umeitunza wewe, mimi nahitaji katika, mimi nataka kugombea kwa ndonya yako ambayo kwa mama yako kama amefariki yani. Nikasema la hasha, sina ndonya ya mama yangu kwa sababu mama yangu amefariki, siwezi kutunza vitu kwa sababu maendeleo kwa nitunze ndonya haiwezekani. Kamkatalia, nikasema mimi kwa sababu niko katika huduma za utaasisi, ni mwenyekiti wa kigango msaidizi pale Mwenge. Mimi mama yangu amekufa, nimezika Kikristo, siwezi nikatunza ndonya mama yangu mimi wakati amefariki, kwa sababu hii itakuwa natumia kitu dhambi kubwa sana. Nitakupa hela, nikasema hakuna. Yaani yeye alisema nitakupa pesa unaitaka wewe, lakini nikusema mimi hata ukinipa shilingi 50,000 40,000 au ukinipa laki sichukui, kwa sababu kutunza mimi ndio nyangu mimi ya mama yangu mimi, kwamba nikupe wewe, mimi situnzi kitu cha mama yangu mimi kwa dhambi, hakuna, kwa sababu uchaguzi kwa wewe hapana. Kwa kweli tukaachana vile, basi nikaondoka kwenda nyumbani.
Nao mdau wa Nje Manga na Nje Pwani wanakuambia usikumbuke shuka kukiwa kumechakucha. Langu jina ni Amina Ali, hadi hapo wakati mwingine tena. Chao.